Wapenzi watazamaji na wasikilizaji, karibuni katika kipindi cha siku ya leo, kipindi cha afya. Anayewakaribisha ni James Okero kutoka kanisa la Bamburi Great News. Tutaenda kubarikiwa pamoja. Wacha tufunge macho tuweze kuomba. Uinuliwe, utukuzwe milele Mungu wetu unayetupenda daima. Tunakushukuru kwa siku ya leo, umetupa nafasi kusikiza neno lako. Tunapojifunza kuhusu afya, tunakualika Mungu wetu uwe mwalimu wetu, tujifunze kwako kupitia kwa mtumishi wako. Kwa yote uinuliwe milele, tuweze kufahamu jinsi afya ilivyo muhimu katika maisha yetu. Mapenzi yako yatendeke kwetu na wote ambao wanatazama na kusikiza, tumeomba tukiamini katika jina la Yesu. Amen. Karibuni sana. Anayeenda kutuongoza ni mtumishi wa Mungu anaye amekuwa akituongoza katika kipindi cha afya, Hesperance Deodate. Karibuni sana, tubarikiwe pamoja.
Ninawasalimu katika jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ni sasa ni kitu nimekuwa nikisubiria kwa muda mrefu, na ninamshukuru Mungu kwamba angalau leo tunaingia katika mada hizi za afya. Wakati ni sasa katika mada za afya itakuwa inakuletea maswali tu kadhaa ambayo huenda hayo ukiyatafakari utaona wakati ni sasa kwako kuzingatia habari ya afya yako na afya ya familia yako. Hivi umeshatafakari ukajua kabisa kwamba viko viungo ndani ya miili yetu ambavyo usipotafakari waweza fikiri kwamba labda si vya lazima. Hivi nikikuuliza hata sasa, hivi nywele kazi yake ni nini? Tafakari tu nywele, mahali kokote iliko. Nikakuuliza tu saa hizi, nywele, kope zina nywele, kuna wale masee wako na nywele hapa kwa mustache hapa, kuna wale jamaa zangu wako wamebeba hivi nywele, na kokote huko nywele, nywele. Hivi ukaulizwa nywele kazi yake ni nini? Kwa sababu ikiwa kwa kichwa mara nyingi twaipeleka tu kwenye urembo, especially kwa kina dada, anajali sana nywele zake ziwe healthy, ziwe nini, lakini hasa kwa nini ziliwekwa hapo? Kuna vitu zingine ambazo kama kucha, hebu fikiria kucha, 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 kucha. Fikiria kazi yake ni nini hiyo kucha? Na kucha yaweza kukupatia taarifa yoyote kwenye vidole, kucha. Na kwa nini hiyo kucha ikakaa hapo? Maana vinakaa kama ni vitu ndogo ndogo. Kucha kazi yake ni nini? Ya? Lakini kuna watu wengine wako very hairy. Yaani unamkuta mwili wake ni kama Esau. Akitoa shati unataka kukimbia kumwambia rudishia hiyo shati, maana yuko hairy, Esau like. Nywele kazi yake ni nini ikikaa kwa kifua? Nini? Iko kwa mikono, iko kwa miguu, iko ni nini hasa ni nini? Kuna vitu tunaita ni vidogo na tunaweza tusipay attention. Hivi kwa mfano, mtu anayekunywa chai na yeye anasema kifungua kinywa ni chai, na katafuna na kitu, akakula chapati, mahamri, na akaenda kukula viazi. Yeye amefungua kinywa na amepata, lakini ni nini Maana hasa ya ku break fast baada ya wewe kutokula kwa muda mrefu. Hivi huyu anakunywa chai nzuri ya tangawizi na huyu ana breakfast kwa matunda. Hivi kuna tofauti yoyote? Ni nini kiko kwenye chai? Na huu mwili unatengenezwa na nini? Unafaidikaje na hayo maamuzi? Inafaidikaje na maamuzi yako ya kuamua kunywa chai na yams au na sweet potato? Mwili inapata nini? Na huyu aliyeamua kula fruits akakula na raw nuts, nini anapata? Hivi does it matter? Ukiamua kukula, hii hapa ni eggplant. Ukiamua ukule eggplant, upeel, uende ukamenye vizuri, utoe hii, alafu upike. Na mwingine aseme mimi nitakula na peels za hii eggplant. Does it matter? Hivi ni vitu vidogo vidogo sana. Mwingine atasema mimi nakunywa maji ya dafu, na mwingine anasema hii ni maji, maji tu, hii ni maji. Na akakunywa tu maji ya bomba, akakunywa maji ya chupa, na akaona mwingine anakunywa maji. Hizi vitu ndogo ndogo, maamuzi madogo madogo. Anasema mimi nitapunguza chumvi, chakula changu kitakuwa ladha ya chumvi haisikiki. Ni maamuzi madogo, maamuzi madogo. Je, haya maamuzi madogo yana tofauti yoyote yanaweza fanya kwa mwili? Na mwingine anasema hii kitu inakaa vile naweza kula raw, nikaiweka kwa salad, okra, tunaita bamia, okra, naweza katakata namna hii nikakula raw. Na mwingine akasema hapana, hiyo wala salad nini? Kwa nini? Kwa nini nikule kitu kama bamia raw? Haya maamuzi madogo madogo. Mwingine atasema nikiamka asubuhi, ninaamka nikienda, najiandaa tu niende. Na mwingine asema hapana, siku haiwezi kuwa nzuri mpaka nifanye mazoezi. Hivi haya maamuzi madogo madogo, maamuzi madogo madogo. Na mwingine akasema ninaacha sukari, nitafanya vitu vingine, kama ni tangawizi nitakunywa tangawizi, sitaweka sukari. Kama ninakunywa cinnamon, mdalasini, nitakunywa hiyo, sitaweka sukari. Hivi haya maamuzi madogo madogo yana kazi gani? Yanatusaidia nini? Yanaweza onyesha tofauti kati ya mtu na mtu. Je, kuna vile ambavyo hatua moja ya maamuzi unayofanya yanaweza maleta mabadiliko? Kuna vitu vidogo tumezoea, mafuta, mafuta ya kupikia, mafuta ya kupikia, mafuta ya kupikia. Na mwingine akasema mimi nitakaranga, sitakula kitu mpaka nikarange. Kitunguu weka na weka na vitu vitu hapo, weka tomato, weka ginger, weka. Mwingine akasema hapana, mimi nitatafuna hiyo badala ya kuipika nitakula hiyo nazi, nitakula sunflower, nitakula sesame, nipate hiyo mafuta. Maamuzi madogo madogo ya mambo madogo madogo yakifanywa kila wakati, maamuzi madogo madogo yakifanywa kila siku, yana impact kubwa sana, kwa sababu yale yanajenga lifestyle. Katika vipindi hivi vya Wakati ni Sasa, tutazungumza vizuri vile ambavyo maamuzi yako katika mtindo wako wa maisha wa kila siku na vile una expose hiyo lifestyle kwa familia yako. Maamuzi kidogo kama chumvi, Maamuzi kidogo kama sukari, kidogo tu kama mafuta, maamuzi kidogo kama muda wa kula, lakini maamuzi kama muda wa kulala, maamuzi kidogo tu ya kufanya ya family gathering kwa ajili ya kuimba na kuomba, maamuzi kidogo, lakini kila siku, kila siku, siku 7 kwa juma, ikatokea ukabahatisha 28 days in a month, ukaenda nayo kwa hizo majuma 52 weeks, ukaenda nayo kwa mwaka mmoja, ukaadopt hiyo maamuzi umefanya ya kufanya mazoezi kila siku, ukaamua kuichukua kwa mwaka mzima, hayawezi kuwa sawa na mtu ambaye hajafanya maamuzi. Maamuzi madogo madogo. Kuna vyakula tumepewa, na hivyo vyakula tumepewa na mbingu. Mwingine akasema mimi ninakula mahindi, na mwingine akasema mimi nitakula viazi. Tunaweza tukaona ni maamuzi ya kawaida kawaida kabisa kwamba nimekula, unachoona wewe ni starch, lakini hapana, kwenye macho ya nutrition mimi naona zaidi. Yule alikula mtama hawezi lingana na yule anakula viazi. Kwenye mahindi kuna nini? Kwenye mahindi kuna ile seed coat jacket, hiyo jacket, hiyo koti ya nje, hiyo seed coat. Na huyu amekula viazi, haina hiyo seed coat, hata kama hajapeel, lakini seed coat yake haiko sawa na hii ya mtama, mawele, finger millet, wimbi, haiko sawa. Na mwingine akasema mimi nitakula waru, na akaweka waru, na anakula vizuri na mboga, anakula vizuri na kamchuzi, nyama. Hawa watu hawawezi kulingana. Kwa macho tu hivi inaonekana seed coat. What is it about seed coat? Mwingine akasema siwezi kula chakula isiyokuwa na kiini. Kiini. Kile kiini ile ni ile kitu inamea. Ukipanda mahindi au mtama ndio ile kitu ina germinate. Sasa ile ni germ ya hiyo seed unakula. Does it matter? Ni lazima kwani nikule? Chakula ni chakula. Bora tu niweke hapa carbohydrates na hapa niweke protein na hapa kuwe na mafuta kidogo, nikuwe na mboga kidogo, niko na fruits kidogo, si maisha iende. Haijengwi hivyo na haiwezi kuwa sawa. Yaani wakati ni sasa, twapaswa kupay attention. Lazima upate majibu. Nikiamua kula hiki ninachokula ninapata nini? Ni lazima chakula chako ukiulize maswali. Kwa nini unakula vile unakula asubuhi, na ukikula unapata nini? Una benefit nini? Katika maana mwili una kazi zake. Una segment fulani katika mwili, hizo zinasaidia kwa ulinzi. Yaani ulinzi. Kuna mahali katika mwili wako panashughulika na ulinzi. Kuna mahali katika mwili wako panashughulika na nguvu, vitality. Kuna mahali katika mwili wako pana repair, panafanya hizo ma repair. Yaani kuna mahali katika mwili wako pana regenerate. Kuna kazi zinafanyika katika mwili. Kuna mahali katika mwili wako ni factory ya kumanufacture vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo panataka papatiwe hizo ingredients za kumanufacture vitu vingine. Sasa ngoja nikuulize, wewe unachokula na hicho ulichokula kilifanya nini katika hizo kazi? Ni vitu vidogo vidogo, ni vitu vidogo, maamuzi madogo madogo, lakini over time yako na impact kubwa katika maisha yako. Yako na impact kubwa. Huyu mwili wake atalindwa na huyu mwili wake hautalindwa. Huyu mwili wake utaripea na huyu mwili wake hautaripea. Huyu mwili wake utaregenerate new cells, lakini huyu mwili wake hautaregenerate new cells. Huyu mwili wake utatunzwa, utakaa mzuri, lakini huu mwili wake hautatunzwa.
Ni maamuzi madogo madogo. Na ndio maana mtu yuko makini huwa anasema hivi, mimi ni wa Mungu, nimeumbwa na Mungu kwa kusudi la Mungu. Kwa hiyo mimi siwezi tafuta namna ya kujilisha, nitafuata maelekezo ya Mungu ya ulaji. Ndipo anatafuta katika neno la Mungu. Akitafuta katika neno la Mungu, anaangalia jinsi Mungu anavyojishughulisha na chakula. Tena mwanzoni kabisa anaangalia namna hii, anafungua katika kitabu cha Bwana. Akiangalia hivi, anaona neno lile liko katika Mwanzo 1 mstari wa 29. Hey, anaona Mungu akasema. Unajua, mahali kokote ambako Mungu anasema mwenyewe na hatumi nabii na hatumi mtume na hatumi messenger na si kwa ndoto na si kwa maono na wala si kwa namna ishara, ni yeye mwenyewe anazungumza. Ogopa hiyo kitu, pigia mstari, underline na ubold, kwa sababu Mungu akasema. Mungu akisema ina maana kubwa, na Mungu akisema ilibidi lazima aseme, kutoa maelekezo. Kama vile alivyosema kwa uzito kabisa katika amri 10 za Mungu. Mungu akasema maneno haya yote akasema, basi na hapa napo kwenye chakula ni Mungu akasema. Hasa hatuwezi kuignore kitu Mungu amesema. Mungu akasema, tazama, behold, tazama, ninawapa kila mche utoao mbegu. Mbegu, mbegu. Hebu wana wakati ni sasa, hebu sema mbegu. Hebu shout kabisa mbegu. Alafu tuulizane maswali. Je, viazi ni mbegu? Mbegu, mbegu, mbegu. Mbegu, mbegu, mbegu. Viazi. Mbegu, mbegu, mbegu. Waru, finger millet, na beans, na lentils, na yams, na cassava. Sasa unaangalia ubunifu wa mwanadamu. Huyu aliamua kutafuta, tazama ninawapa kila mche utoao mbegu, akaweka koma, na kila mche utoao matunda yenye mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu. Hasa hapa una pause, unaanza kufikiria hivi ilikuwaje, ilikuwa ni wapi na wakati gani? Unaanza kufikiria. Moja, hii ilikuwa ni katika bustani ya Eden. Okay? Ilikuwa ni introduction ya vile vyote Mungu mtu anaweza kula. Alafu kulikuwa hakuna dhambi, kulikuwa hakuna majani yananyauka, kulikuwa hakuna kufa, kulikuwa hakuna anemia, hakuna kansa, hakuna shida yoyote, hakuna malaria, hakuna diabetes, hakuna high blood pressure. Mungu akatupatia mbegu. Unarudi tena, kumbe ni hapo kukiwa hakuna dhambi. Ndio. Na Mungu alivyotupatia mbegu, je, alitupatia moto? Moto kulikuwa hakuna. Mungu ameumba vyote, lakini hatusikii akisema na iwe moto. Hey, unatafakari, fikiria ni mazingira gani hayo. Alafu alitupatia akasemaje? Akasema mbegu ni chakula. Kwa hiyo mbegu, maharage ni mbegu. Kwa hiyo maharage ni chakula. Maharage sio mboga. Watu wa Mombasa, maharage sio mboga. Mbaazi sio mboga. Unakula nini? Nakula wali. Umepika na mboga gani? Mboga ya mbaazi, mboga ya maharage. Hakuna. Mboga ni managu, terere. Hiyo ndio mboga, sukuma wiki. Hiyo ndio mboga. Lakini Mungu ametupatia tukule mbegu kama chakula. Kwa hiyo ukipika maharagwe, maharagwe ni chakula. Peas ni chakula. Mbaazi ni chakula.
Njugu mawe ni chakula. Kama vile unataka sana kula mahindi kama chakula, ndio hivyo hivyo unapaswa kula hiyo njugu mawe kama chakula, maharage kama chakula. Lakini tena Mungu akatupatia matunda yenye mbegu. Sasa utauliza tena, does it matter? Mimi nakula matunda lakini hayana mbegu, na mwingine anakula matunda yenye mbegu. Hivi hao watu wawili wanalingana? Mungu alisimama mwisho wa wakati kama sasa, akaangalia nyuma, akaona wanadamu wakipewa machungwa ile haina mbegu. Kwa hiyo wewe unayeshika neno la Mungu unapaswa ushtuke useme, kwa nini natafuta mbegu kwenye hii chungwa na sioni? Na kwa kufanya hivyo tu peke yake waweza jiepusha na mambo mengi. Kwa nini nakula hii grape lakini sipati, hakuna tanjarini hii hakuna mbegu, na kata hii watermelon natafuta mbegu sipati, hii haina mbegu. Wapaswa kushtuka kwamba kwa nini hii haina mbegu? Mungu alisema yenye mbegu. Waweza kuta kabisa kwamba mwanadamu amekwenda akaharibu ile Mungu alisema. Lakini tena katika hiyo Mwanzo, baada tu ya dhambi, baada ya dhambi, nikilitafakari mimi hili huwa linaogopa kuhusu chakula. Baada ya dhambi kulikuwa kuna mkutano mkubwa mzito. Kwanza Mungu anatembea hivi anamfuata Adamu, Adamu huyo anakimbia. Waswahili wanasema nduki hiyo, anaenda. Wewe kwa nini unanikimbia? Anasema nimesikia miguu yako unakuja. Ilikuwa ni kipindi nyeti sana, kipindi ambacho sio cha kawaida. Mtoto akimkimbia baba yake sio kitu cha kawaida. Mama anakuja, mtoto anaingia chini ya kitanda, sio kitu cha kawaida. Lakini katika mkutano huo it mattered to God azungumze kuhusu chakula. Kwa Mungu ilikuwa ni agenda kama agenda zingine, kumsaidia huyu mwanadamu. Kwa kwenye Mwanzo 3:18 tena Mungu akasema, tena Mungu akasema, mtakula mboga za kondeni, mtakula mboga za kondeni. Hilo ni agizo. Nikitaka kuunganisha mistari mingine, kwa sababu sasa hapo ni baada ya dhambi, naweza nikasema kwa sababu kisukari kitakuja na mwili utachakaa, uzee utakuja, marinkozi yatakuja, mifupa itakosa nguvu. Angalau jisitiri, ukule mboga za kondeni. Mtakula mboga za kondeni. Sasa mboga za kondeni, unauliza hizi mboga ziko mbichi au hizi mboga zimepikwa? Mboga za kondeni. Mwalimu wa Kiswahili, kuko na mwalimu hapa? Yaani unajua mimi naogopa hiyo illustration, naangalia hivi mwalimu akisema soma Mwanzo 3:18, alafu akauliza akasema Mungu alisema mtakula mboga A, anasema mboga au mboga za kondeni au mboga zilizopikwa. Hapo ni nini amesema? Mboga za kondeni au mboga zilizopikwa? Nini hapo alisema? Mboga za kondeni. Unauliza mboga za kondeni zimepikwa au ni mbichi? Sasa mboga mbichi ukiangalia hata saa hii kisayansi zimebeba vitu vingi zaidi kuliko mboga zilizopikwa. Lakini kama ukipika, kuna yule ambaye anapika mpaka mboga green inakuwa brown. Does it matter? Kuna yule anakula mboga yake kama ilivyo na kala yake haipotei. Lakini kuna yule anakula mboga yake imepikwa alafu ikapikwa alafu ikapikwa sana. Sasa haya maswali madogo madogo tunataka tuyaangalie, tujue does it matter? Wakati ni sasa, twapaswa kutafakari kuhusu kile kitu tunakula na namna tunavyokiandaa kuliwa. Namna ya maandalizi ya vyakula vyetu ni muhimu kuyatafakari. Tusifike hatua ya kufikiri kwamba unaweka chakula mezani na hiyo imetoshea. Je, ukikula rice na ukaweka na samaki, ni lazima uweke mboga? Ina umuhimu wowote? Inaweza ikakaa kama ni vitu vidogo vidogo, inaweza ikakaa kabisa kama ni vitu vidogo vidogo, lakini wakati ni sasa itakwenda kukuonyesha kwamba it matters a lot, na kwamba hii habari ya mboga za kondeni na mboga iliyopikwa ni kitu kikubwa ambacho hatutakiwi kuignore. Hii habari ya mboga ambayo unaweka, unapanda mwenyewe kwenye kibuyu nyumbani na mboga nyingine ambayo iko fresh ni vitu viwili tofauti. Mboga ambayo imeliwa na wadudu, ukienda sokoni ukachungulia ukaona hii imeliwa na wadudu, na mboga ambayo haijaliwa na wadudu ni vitu viwili tofauti. Wakati ni sasa, inataka utafakari nini unakula. Wakati ni sasa, inataka utafakari nini unakunywa. Tunaishi katika ulimwengu ambao teknoloji na viwanda vinatengeneza, vinarahisisha mambo, Vinarahisisha mambo sana, vinarahisisha polepole. Yaani hii habari ya kuchukua sukuma wiki na kwenda nyumbani kwenda kuosha na kukatakata, nafikiri imepungua. Sisi hapa tunachukua sukuma wiki na cabbage zimeshakatwa. Ni uongo kweli? Unaenda tu kwa market unachukua sukuma wiki imeshakatwa, imewekwa kwenye kamfuniko ka jwala. Wewe unaondoka unaenda nyumbani unafanya shwa, kila kitu kimerahisishwa. Yeah? Unachukua tu kama ni hivyo githeri imechemshwa, unaenda tu nyumbani unashughulikia. Maisha inarahisishwa namna hiyo. Lakini ngoja nikuulize kitu. Hivi kweli unatafakari unapokunywa ile kitu imewekwa kwa packet au kwa kopo? Unaondoka unasema hebu kamata hii, kamata hii, kamata hii. Hii imeandikwaje? Hii ni pineapple juice, na hii ni orange juice, na hii ni tropical. Ah, tropical. Aha. Na hii ni leech. Ah, leech. Oh, sawa kabisa, leech. Hivi umeshatafakari nini iko pale ndani kweli? Hivi wewe umeshawahi kuchukua hiyo leech, guava? Umeshawahi kuchukua mango ukaiweka huko ndani ya mapaketi? Umeshawahi kuweka? Si ujaribu na wewe siku moja. Si na wewe uweke. Si uchukue hiyo guava uweke huko ndani. Weka guava. Alafu ukae nayo huko just one day. Uone hiyo bomu utatengeneza. Si utunze hata kwa 2 days. Kwani una ubaya gani ukiweka kwa 3 days? Usikie hiyo mapovu inatoka poof. Si uifungie tu huko ndani kwa hiyo container yako uone vile inachemka. Nini iko humu ndani huku huku kwa hii ka packet? Na imekuwa manufactured 2024 na inaenda ku expire 2026. Aushtuki ni fruits gani hizo zimewekwa huku ndani? Na unaambiwa no preservatives. Alafu no added colors. Alafu no added what? Wewe haushtuki? Mbona wewe kwako wewe ukiweka saa hiyo hiyo siku moja mbona inafanya poof? Na wakati unaondoka ukiwapatia familia yako kweli, hivi unaangalia ni nini unawapatia kitu familia yako? Ngoja nikuulize tena swali, maana ninatamani tunapofanya hii maswali nataka utafakari na wewe. Umeshaenda sokoni ukanunua apples, tena supermarket, ukachukua apples, ukaiweka juu ya meza apples, ikakaa the first week, hapo imekaa mtamu, iko nzuri. The first week iko safi, the second week iko bien, the third week iko tu pale juu, haishtuki, inang'ara. Kwa hiyo kala yake kama ni pink au ni green iko poa. Haujashtuka? Haushtuki? Hakuna mdudu anakula na hakuna haiozi. Kwa nini hiyo kitu haiozi? Wapendwa, wakati ni sasa inataka tutafakari. Wakati ni sasa inataka usikule kitu bila kuweka tafakari. Wakati ni sasa inasema mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ile kitu unaingiza ndani yaweza jenga hiyo hekalu au yaweza bomoa. Na ikiwa utaweka kitu ile itabomoa. Anasema hivi, atakayeliharibu hekalu la Bwana na yeye ataharibiwa. Kwa si maneno ndogo. Hiyo sio, kuna tofauti kubwa sana kati ya mdhokoi na githeri. Tofauti iko kubwa.
Kuna tofauti kubwa kabisa kati ya hii sifted flour na hii ambayo iko whole. Iko tofauti. Kuna tofauti kubwa kabisa kati ya mtu anayekula finger millet na huyu mtu mwingine ambaye anakula whole. Yaani unakula kabisa ugali wako unaona iko na kala mzuri ya mtu mweusi. Wewe unasema mimi nataka ile imekaa nyeupe pe. Iko tofauti. Sasa haya maamuzi tunayoyafanya, tunaingiza watoto wetu katika maamuzi hayo. Kuna kitu nyingine inaitwa soda. Hey, watu wa Mungu, soda. Kuna kitu nyingine inaitwa soda. Tunakunywa afu unampatia mtoto mdogo naye anakunywa. Soda iko na kila kala. Sijui huku, lakini kule kuna soda ina color green, kuna soda iko na color orange, kuna soda iko na color yellow, kuna soda iko na color purple. Tunakula. Unaweka, unamimina kwenye hii hekalu. Na ukiangalia unakuta ndani mwake hata na gramu ya hiyo sugar imewekwa hapo ndani, imeandikwa kwa maandishi madogo, gramu ya sugar ile imewekwa. Na ukiangalia hiyo gramu iliyowekwa kwa hiyo bottle moja ni kama nusu glasi ya sukari. Unaweka kwenye hii mwili ya Mungu, hii hekalu ya Mungu, hekalu ya Roho Mtakatifu, unasiliba. Alafu baadaye unakaa unaanza kusikia madalili mengi mengi mengi, kwa sababu haukukunywa leo peke yake. Ulikunywa kwa muda, over time. Ulikunywa taratibu, ukaendelea kunywa, ukaendelea kunywa. Ni lifestyle. Ukifurahi leo unasherehekea, kwa sababu unasherehekea unaleta hizo vitu, watu wanakunywa. Wapenzi, kuna vitu si chakula. Na ndio maana Yohana anasema, wapenzi, ni mapenzi ya Mungu kwamba wote tukue na afya njema. Kuna connection kati ya roho yako na afya yako na akili yako. Kuko na connection hiyo. Wale watu wote ambao wanashughulika na habari za mental wanakwambia hivi, usikule hata siku moja mavitu za sukari, kwa sababu ukikula mavitu za sukari hii ubongo yako inakaa vibaya, mwili yako inakaa vibaya. Usikule mavitu hayo ya sukari. Sasa kuna mavitu ambayo tutajifunza hapa, kwa sababu wakati ni sasa. Inatamani utoke. Tumekaa sana kwenye hayo maisha, tumekaa sana kwenye hiyo maisha, na muda haiwezi ruhusu tena tukaendelea kukaa. Muda haiwezi kuruhusu, kwa sababu kuna connection kati ya chakula unakula na brain yako. Kuna chakula ile inakupa ukila, inasaidia brain yako inawaza vizuri, brain yako inafanya decision nzuri, brain yako inapata ufahamu mzuri, brain yako inakupa kumbukumbu nzuri. Unakula chakula unaweza kukumbuka kwamba wakati huu sio wenyewe wa kucheza. Kuna chakula ukila, ukikaa ukisoma inaingia, na kuna chakula ukila saa hii tayari unaanza kusinzia. Saa hii unakula chakula unaanza kusinzia. Unaweka kitu gani? Ni nini unaweka huko? Nini unaweka huko? Kuna chakula ukila mwili wako unapata matatizo. Tumepata matatizo mengi. Kuna sababu nyingi watu wanasema za autoimmune disorders, yani ziko nyingi. Kila mahali panashambuliwa. Eti askari mwilini badala ya kulinda, hao askari wamepata wazimu, sasa wanabomoa, wanaharibu lungs badala ya kulinda. Askari wa mwili wanaharibu kidney badala ya kulinda. Askari mwilini eti wanaharibu brain badala ya kuilinda. Nini kinasababisha wazimu kwa hii white blood cells? Wazimu inatoka wapi? Unakula nini rafiki yangu? Unakula nini? Unapikia nini familia yako? Kwa nini watu wanakosa stamina ya kuishi? Wanakosa badala ya kutiwa nguvu, kuwa energized. Muda umesonga, hatuna muda mwingine. Tukiambia mtu Yesu anakuja, mental health, mental faculty is not aware. Hiyo nyimbo imekaa. Unamsikia mtu anakuambia hiyo nyimbo imekaa.
Azetoka tuko watoto hiyo nyimbo inapigwa bwana, lakini hatujamuona akija, afu unapeleka pembeni. Kwa sababu akili imekuwa numb. Your brain is numb. Yesu anakuja. Kuna mambo twapaswa kuyafanya. Bakia kwenye good health, lakini bakia kwenye akili timamu. Kula chakula ile inajenga akili. Kula chakula ile inakupa tafakari. Kula chakula ile inashika. Soma neno la Mungu, hamishia huku vitu vikae. Chakula kiko na connection na roho yako. Ukiwa na malalamiko ya magonjwa huwezi kushukuru. Kuna chakula ukikula unamtukuza Mungu. Kuna chakula ile ukila yapaswa useme Mungu bariki hii chakula. Ya lazima uombee baraka. Lakini kuna chakula ile ukila unasema nakushukuru Mungu kwa hii chakula. Maombi mawili tofauti. Ukikula mkate nyeupe, hebu niambie, hebu kweli umeenda dukani ukanunua mkate mweupe? Hebu twende dukani tukanunue. Twende supermarket tukachukue mkate mweupe. Whatever brand, twende tukanunue mkate mweupe. Mkate mweupe unaweka hapo juu, unaondoka na hii joto ya Mombasa haiharibiki. Mkate mweupe. Hata mdudu akichungulia namna hii haendi kula mkate mweupe. Alafu unafika mezani unasema let us pray. Saa hiyo ngoja nikwambie, lazima uchague maombi gani utaomba. Baba Mungu, naona hii mkate haina kitu, hakuna lishe humu ndani, hakuna. Nikitafuta protein, there is no protein. Hapa kuko na mashuga, sugar. Nikitafuta vitamin, Nikitafuta minerals, Natafuta fiber, hakuna. Sasa we ibariki chakula, wekelea hizo vitu. Weka hapo vitamin, weka hapo na minerals, weka hapo na protein, weka iwekelee, uibariki sasa ndo tuweze kukula. Na lazima hiyo maombi ikae hivyo. Alafu ndo uachilie watu wakule. Unaweka rice. Alafu najua mimi wa Kenya nilikuwa nawapenda sana. Nilikuwa nasema nyie ni watu wa kukula mthokoi, wa kukula mokimo. Nilikuwa nafikiria nyie ni watu wa kukula githeri. Na waangalia wimbi nasema wa Kenya wanapenda sana kula vyakula vya asili. Saa hii mmeanza kula rice. Wa Kenya naye anakula rice, anampatia mtoto wake rice na mtoto ana opt for rice. Anataka naye spaghetti. Mtoto anakula spaghetti na mkate mweupe. Kwa hiyo unaweka, angalia spaghetti. Spaghetti very processed white wheat. Very processed. Anaweka hapa. Alafu sasa ukiweka hapa, huwezi sema hata siku moja anakushukuru Mungu kwa hii chakula. You can never say that. Huwezi hata siku moja kuomba eti chakula iko mezani, tunakushukuru kwa kutupatia hii chakula. Hii lazima uiombee, iwekewekwe mavitu, iwekwe. Na sasa ikiwa unasafiri, umefika mahali hakuna chakula kabisa, ukikula hiyo rice kwa sababu tu ulikuwa unakufa njaa, unaweza kula kwa sababu tu ulikuwa unakufa njaa, ndio saa hii usife. Lakini si kama eti iko kwenye bajeti ya chakula chako cha kila siku. Eti kila siku jioni tunakula rice, kila siku jioni tunakula rice. Baba unasota, unafanya kazi, mama unafanya kazi, uko na watoto wawili au watatu, Mungu kakubariki, alafu unarudi kwa nyumba. Ukirudi unasema watoto wangu we, mimi mama yenu nimechoka sana, na mimi baba yenu, tumekubaliana leo tumeweka rice mezani. Na ukifika rice ikikaa mezani unaifanya nini? Sasa Baba Mungu, hii rice hii kwanza haina seed coat. Unaanza maombi hiyo ya chakula. Hii rice hii haina seed coat moja, hii rice haina jam. Ehe. It is very polished. Aha. It is very refined. Aha. Sasa hii tupia hapo fiber, alafu weka hapo vitamini zile zimetolewa, iundeunde kidogo, maana hii ndio tunaenda kula. Hawezi sema Mungu nakushukuru kwa ajili ya hii chakula. Ni lazima utasema Mungu ibariki, maana haina baraka. Kuna vyakula tunaweka mezani baada ya kusota, baada ya kufanya kazi, lakini hiyo chakula haina baraka. Baraka zote zimeondoka. Tumeondoa, tumepeleka, imekuwa refined, imekuwa polished, haina kitu. Unakula hiyo ya nini? Ukila unaongezeka au unapungua? Naomba nikupe tafakari moja, naomba nikupe tafakari moja ya vile maisha ya mtu wa kawaida, mtu mweusi, mahangaiko ya mtu mweusi vile iko, mahangaiko ya mtu wa kawaida, wa kawaida kabisa. Anaamka kwa nyumba, I don't know, 5. Akiamka yuko na some vitamins zimekaa, labda zimekuwa full, hiyo tank iko full. Alafu anaondoka anakwenda kwa mjengo, anaenda anafanya kazi, inapungua kidogo. Alafu anakwenda, kuna zile mavitu wanachanganya changanya hizo, inapungua kidogo. Alafu anaendelea kuteseka, alafu anakula kitumbua na chai. Kitumbua na chai amepunguza, lakini hajaongezea. Maana ile kitu ametumia hajaongezea. Ile vitamini ametumia kwenye mwili, hata kwa breathing peke yake na energy yake mwilini, hiyo kuiprocess ametumia lakini hajaongezea. Mchana mzima anafanya kazi, hata kufika kule kwa mjengo alitembea sana, lakini hajafanya kazi. Akimaliza anakula kitu kile ambacho hakimuongezei mpaka jioni. Akirudi katika ile tank ametoa quota, lakini labda kitu aliyoongeza peke yake ni energy. Aliongeza tu hiyo kitu peke yake. Vitamini zile ametumia hajatumia. Sasa angalia mama anayepata watoto. Mwangalie mama anayepata watoto. Mama anachukuliwa a lot of nutrients katika mwili wake, inaenda kumlisha mtoto aliyoko tumboni. Inaenda inamuunda, anachukua vitamini inaenda, madini minerals zinaenda, protini inaenda, hiyo energy inaenda, mafuta inaenda, inatengeneza kakimtu kako pale, inatengeneza vitu ziko humu ndani, inatengeneza. Wewe mama unatakiwa, wewe ni kiwanda ya kutengeneza chakula ya mtoto anayekuja. Kwa hiyo unatakiwa ukule, lakini ukule nutrients, yani si zaidi hayo mamasu na ukula. Ukule vitu zile ambazo zitaenda kwa mtoto na nyingi zibakie kwako. Na hata kama unanyonyesha, unyonyeshe, maana a lot of nutrients zimeenda kutengeneza maziwa ya mtoto. Ukule vitu nyingi sana ambayo hizo zinakwenda kwa maziwa ya mtoto na bado ibakie kwako. Ukule vitu nyingi ambazo zinatengeneza mifupa ya mtoto bila kubomoa mifupa yako. Wewe mkaka, wewe kijana, wewe baba ambaye uko na kazi ya kufanya kazi the whole day, unafanya kazi the whole day, unafanya kazi ya nguvu, unafanya kazi ya akili, na bado ukirudi nyumbani unadaiwa, utafanya kazi, kichwa inawaka moto namna ya kutunza familia yako. Ukikula waru, umekula kabisa waru, na hiyo umeshiba. Hivi kwa mwanaume anaweza akakula waru akashiba? Au wale wanaume wengine waliokuwa washibi, sio wa sasa. Wanaume unaweza ukakula rice ukashiba? Sio kama rice ilikuwa ni chakula ya watoto. Mmeanza lini na nyie kukula rice na mkashiba? Mmeanza lini hiyo tabia ya kukula spaghetti? Kamu Kenya, mmewezwa. Mmeanza lini hiyo maneno ya kukula makaroni? Mnakula makaroni unaweka mezani, na kama mwanaume kanakula makaroni, kananawa mikono, kanasema nimeshiba. Akina mama mmewaweza. Ile sima alikuwa anakulaga huyu Mwafrika iko wapi? Maana ile sima ilikuwa inaweka vitality. Yaani kuna tofauti kabisa katika ulimwengu mzima. Mwanaume wa kwanza, that mighty man was Nimrod. Alikuwa mwanaume mweusi. Na yeye alizaliwa kipindi ambacho yaani ni wakula vyakula visivyokobolewa. Katika wakati ni sasa tutadadavua vizuri. Ya, tuangalie tofauti na mawiano ya haya mavitu tofauti tofauti, kidogo kidogo, lakini over time. Kidogo, maamuzi kidogo kidogo, yani choices ndogo ndogo. Kunywa maji au nisinywe maji, nilale mapema au nichelewe kulala, nifanye mazoezi au nisifanye mazoezi. Little choices.
Uone jinsi zilivyo na impact kubwa katika maisha yako, katika mwili wako, katika umri. Unavyozidi umri kusogea na kwa miaka 25, miaka 45, miaka 60, uangalie impact maisha ndogo ndogo, choices ndogo ndogo, jinsi ambavyo zinakuathiri. Usipange kukosa. Mungu na atusaidie ili katika yote tunayoyafanya tupate kujua kwamba miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Haleluya! Na tukijua kama miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, twapaswa kuitunza, kwa sababu Mungu anasema, kwani hamjui? Hamjui kama miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Atakayelitunza hekalu hili, Mungu naye atakamtunza. Lakini atakayeliharibu hekalu hili, kwanza kuna kupata magonjwa hapa, magonjwa ya uchakavu wa mwili, kuna magonjwa ya uchakavu wa akili, kuna magonjwa ya uchakavu wa mifupa, kuna internal organs zinaharibika, kuna magonjwa ya mifumo ya hewa, kuna magonjwa ya mzunguko wa damu, kuna magonjwa ya neva zinaharibika. Miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, twapaswa kumtukuza Mungu kwa kila tunachokula. Mungu na atusaidie.
Naam, tunasemaje kwa hilo? Tunasemaje kwa hilo?